Na kuna shule nyingi hapa mjini, ametengeneza mazingira ya kuwafanya vijana wasome. Eneo hili linaitwa Kichangani. Hili eneo lilijengwa na wamisionari, kuna shule hapo na ikataifishwa kama ambavyo iko shule hapa inaitwa shule ya wasichana ya Iringa. Ilijengwa na wamisionari, ni mali ya kanisa, lakini Azimio la Arusha liliamua kutaifisha, zikawa mali za serikali. Yeye akiwa askofu wa Iringa, anapofanya yubilei yake ya miaka 25 ya upadre, yaani miaka 25 iliyopita, ndio zawadi zote alizopata, kila alichopata, akaamua kujenga shule ya msingi kule Mkimbizi ili awahamishe watoto hapa, ili eneo alichukue yeye kusudi alitayarishe kwa ajili ya vijana hasa wa sekondari. Kwa hiyo ndio panaitwa Kichangani, ndio tulipoadhimisha hiyo sherehe ya miaka yake 50. Ilikuwa ni eneo ambalo serikali wanalitumia, lakini alifaulu kulileta mikononi mwa jimbo na akaweka hapo, kuna maktaba, kuna hosteli, kuna eneo la kusoma vijana wa mji huu wowote wale bila kujali dini yoyote, wala wanasoma wapi, wanaweza wakaja wakajifunza. Kuna kompyuta, kuna maktaba, vitabu, wakaazimwa wakasoma, kwa sababu hilo ndio jambo ambalo yeye analiamini litamsaidia mtu kiroho na kimwili. Kwa hiyo ni baba ambaye anapenda elimu, ni baba ambaye anapenda upadre wake. Kwa hiyo miaka 50 ya upadre, tungeweza kwa kifupi kusema huyu baba mchungaji mwema, miaka yake 50 ya upadre ameitendea haki. Kwa kweli ameitendea haki. Mimi ndio ningeweza kusema hilo katika utume wake.